Mpendwa wangu, ningependa tena pia nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, na ninakusihi kwa rehema za Mungu uendelee kufuatilia YouTube hii. Kwa majina, mimi naitwa Pastor Justus Musyoka chini ya Bishop Jardine, tukiwa na ushirika wa Elim Pentecostal Church of Kenya. Ninakukaribisha tena tuendelee katika siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya 17 katika mfungo huu. Ni kwamba tuelewe Biblia inasema chochote tunachoomba kwa jina la Yesu hilo kinatendeka. Ninaamini kwamba Mungu wetu anatusii tuendelee kudumu katika maombi na tuendelee kujua matunda inapopatikana katika maombi. Kutofautisha maombi ya kuombea chakula, tofautisha maombi ya kuombea mgonjwa, na tofautisha na maombi ya kuombea mtu awaye yoyote. Maombi haya ya kufunga hii ni vita, na vita hivi hakika ni lazima mwili wako ukauweke mbali na chakula, na ni lazima Roho wa Bwana akaachilie ukapate kuchukia chakula na ukapate kuchukia yale maisha ya kirahisi rahisi. Tunaona mtumishi wa Mungu Danieli na ndugu zake zote, wakati huyu mfalme aliyekuwa anataka ndoto yake itafsiriwe, haikuwa ni jambo la rahisi. Alipoleta waganga wake na wale watu wote aliyetarajia watamsaidia, hakika Danieli alipojitokeza, ndiye Danieli tunamuona kweli akizima kifo na akasaidia watu wengi ambaye mfalme alikusudia wauawe. Na hakika mambo haya Danieli aliposimama mbele ya mfalme na akamwambia, ndoto hii mimi si mimi kwa akili yangu, lakini kuna Mungu wa mbinguni anayeweza kunipatia tafsiri hii. Na Mungu jinsi alivyoajabu, Danieli akaketi na ndugu zake na wale marafiki zake na akanena kwamba kama vile tulivyosema kwamba corporate prayer, maombi ya pamoja ina nguvu. Akanena na hao ndugu zake na waingie katika maombi. Na sielewi Danieli alikuwa ni kiwango gani, maana walipoingia katika maombi Mungu alifunua ndoto hiyo usiku huo na akaita wale ndugu zake na akamwambia hiyo ndoto Mungu amempa. Kwa hiyo mpendwa wangu, katika maombi haya vile Yesu alivyosema kwamba mambo ya jinsi hii na namna hii haiwezekani pasipo kuomba na kufunga. Danieli alikuwa na siri katika kufunga. Danieli alikuwa anafunga. Hata Danieli ni wa kutushangaza, na kuna masomo ambayo tunasoma ndani ya Danieli, kile kilichosababisha Danieli aseme hataki vitu vya nguvu nguvu, vitu vya kukarangwa, nyama na vitu vizuri vizuri na vyakula vya mfalme na divai yake. Danieli kile kilichosababisha aseme hataki ni Mungu anakijua. Maana watu wengine mbele ya nyama, watu wengine mbele ya vyakula vizuri, hata watu wengine unaona mate ni kama inaanza kutirika. Lakini kumbuka mtumishi wa Mungu alisema wapewe maji na hizi mboga za kawaida. Na katika huo mtihani, baada ya siku 10 walipotoka nje, Biblia inasema nyuso zao, yani their countenance, ilionekana bora zaidi kuliko wale waliokula vitu vyakula vizuri vya mfalme. Na hakika Daniel hakika akaona Mungu akimsaidia, na tunasoma neno la Mungu, tunaona vile Mungu alivyomsaidia Daniel na ndoto hiyo alivyoitafsiri. Kwa hiyo wakati mwingine unapojifundisha kujua, unaweza ukawa unakataa chakula. Kumbuka tunasema kwamba kuna tabia ya mtu kususia chakula na mtu kujinyima chakula, lakini ukiangalia maisha yale anayoishi ni maisha ya kawaida. Lakini unapofunga na Mungu ananena na wewe katika maombi, unakuta kwamba Mungu anatenda mambo na anajifunua kwako kwa njia isiyo ya kawaida. Kwa hiyo nataka kukuhimiza mpendwa wangu ambaye tunashirikiana nawe na tunaondoka kwa safari hii ya kufunga na kuomba. Baada ya siku hizi tunapoweka mfungo huu chini, kuna mambo itatendeka katika maisha yako, katika kiroho na katika nje na hata katika huduma yako. Jamani, ninakutia moyo kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, uelewe kufunga ni jambo la maana, ni la jambo la nguvu kusaidia hata huduma yako. Na nasema jamani, Mungu akubariki unapoendelea kufunga pamoja na kuomba na kulisoma neno la Mungu, utaona matokeo yaliyo bora. Bwana akubariki tunapoendelea kupokea neema ya kuendelea kufunga. Jina la Bwana